Naam. Kutoka hapa makao makuu ya Yanga Jangwani hapa. Kama unavyojionea ni mashabiki ambao wamesafiri kutoka
Mwanza na Geita.
Mmetumia siku ngapi? Mmetumia siku ngapi?
Tumetumia siku mbili.
Hiyo yote ni kwa sababu gani?
Tumepata dharura njiani ya mizani hapo sehemu ya nani.
Sababu kubwa hasa ya kusafiri kutoka Mwanza kuja hapa.
Kusanya kijiji, funga kazi, tukutende taifa, tumefika.
Kama unavyoona hiyo shangwe hilo. Hao ni mashabiki hao. Kama unavyoona hao ni mashabiki wanakuambia funga kazi, kusanya kijiji. Kiongozi wenu msafara. Naam, kama unavyojionea huyu ndio kiongozi wa msafara. Hebu tusikie ana maana gani kutoka kwake. Kiongozi, naam, jina lako?
Jina langu naitwa Saleh Akida, ni mwenyekiti kaimu mkoa wa Mwanza. Nikiwa kama kiongozi wa msafara anasema hivi, yale tuliyofanya Mwanza mwaka jana wakati ligi inakwisha, kushinda mechi 5 mfululizo. Basi tumekuja kwanza kuanzia mwanzo kwenye hii siku ya wananchi. Funga kijiji, kusanya watu, leta taifa. Tumekuja kuanzia hapa, maanake tunaanza mwendo wa Yanga. Huu ndio mwendo kasi. Sio Dar es Salaam tu, mikoa yote ndio itakavyokuwa kama ulivyoona.
Labda unawaambia nini majirani, kwa sababu kutoka hapa na majirani sio mbali sana. Una neno gani kwao?
Kwanza niseme watu laki kwamba sisi ni wageni. Ni wageni, sio ugeni kwamba hatujawahi kufika Dar es Salaam, lakini ni wageni kwa sababu tunaishi mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ni vyema wakawa na karibu na sisi kwa sababu tuko katika hali ya furaha, shangwe. Tuwe nao karibu tuweze kushiriki. Lakini na waasa pia wajitokeze kwa wingi. Sio sisi tumetoka Mwanza tuingie uwanjani, alafu watu wako Dar es Salaam wasiingie uwanjani. Itakuwa ni swala la kusikitisha. Nadhani twende tukaujaze uwanja, ikiwezekana mpaka uvunjike ubomoke wenyewe. Kwa kujaza uwanja.
Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh.
Bwana, kwa majina yako labda unaitwa nani mzee?
Ya, mimi naitwa Amim Kahamba au unaweza ukaniita King Abdul.
Kwanza nikupe pole ya safari na utueleze mmetumia siku ngapi kwa safari yenu?
Ya, safari tumeianza jana mida ya saa 6 mchana. Tumekuja mpaka, safari ilikuwa ni nzuri, tumetoka Mwanza, maana tumetokea Geita. Sisi tumetokea Geita kwenye saa 4 saa 3 tumefika Mwanza, tukaungana na wenzetu wa Mwanza. Tumeanza safari kutokea Mwanza kwa mida kama saa 5. Tunashukuru tumekuja safari salama mpaka tunafika Morogoro. Ilikuwa hakuna tatizo, ila tulikuwa na matatizo ya kiserikali kidogo, ikabidi kama tumekaa, lakini tumeanza safari tena. Bahati nzuri katikati tumekutana na Mwenge, ikabidi tusubiri, lakini nashukuru Mungu tumetoka salama, tumefika salama. Tunashukuru sana.
Kwa kijiji chenu hiki mnamaanisha nini labda kwa msimu huu?
Ya, hii nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Hiyo unaiona ni basi moja iliyokuja, lakini kuna basi zingine zinakuja. Hii inaitwa sio Mwanza au Geita. Naomba kwanza hiyo tufute. Hii inaitwa Yanga Kanda ya Ziwa. Inamaanisha ni Kagera. Umesikia? Umesikia? Umesikia mtangazaji? Hii inaanzia Kagera, inakuja Geita, inakuja Mwanza, inaenda Simiyu, inaenda Musoma, inaenda mpaka Shinyanga.
Ukiwa unamaanisha kwamba kuna mabasi kama mangapi tarajia kuyaona hapa?
Hiyo yani hii ni mabasi matatu yanakuja.
Ukiondoa ile ambayo tayari imeshawasili hapa.
Hii imeshaingia, hii ndio kidogo inasafisha njia.
Kwa hiyo kuna matatu mengine kama
Kuna mziki uko njiani ndani ya kama masaa 5 6 hivi inaweza katia timu hapa.
sasa, hii ni hatari. Basi malizia neno la mwisho kwa watazamaji ambao wanakuangalia hapa.
Ya, ninachopenda kuwaambia tu wana Yanga, ukiiona Yanga imekuja inaenda mpaka huko mikoani, haitakuwa ni aibu sana sisi ambao tunatoka mikoani kwa gharama zote tunakuja mpaka huku, tuna bado kuingiza gharama za hoteli, za kulala, za kutumia njiani, tumeacha shughuli zetu, hafu pale uwanjani tunakuja sisi watu wa mikoani kuujaza uwanja. Inatakiwa ni sisi wa mikoani, yani tuje tuushindilie. Yani uwanja tukute tumeshajaa, hafu sisi tunakuta sisi tunaushindilia unamwagika. Yani nataka kesho, yani ule uwanja utapike.
Piga kelele!